Maji tukiendelea na maonyesho haya ambayo tumeona wananchi kwa kiasi kikubwa wameweza kuhamasika, hususan katika kuja kuangalia miradi mbalimbali inaonyeshwa katika maonyesho haya yaliyopo hapa Chamanangwe, mkoa wa Kaskazini Pemba. Hapa tunaye mkuu wa vikundi hivi vya utamaduni vya Jeshi la Kujenga Uchumi ambaye ataenda kutueleza ni kwa kiasi gani wameweza kuburudisha, ni kwa ngoma gani wameweza kuzipiga, ili wananchi waitumie fursa hii waondokane na ile ya dhana ya kukaa nyumbani tu, badala yake waweze kufika hapa katika maonyesho na kujifunza shughuli mbalimbali zinazoonyeshwa hapa, ili wanapoondoka waweze kwenda kufanya jambo la maendeleo katika maeneo yao mbalimbali. Kwako.
Haya, asante sana mtangazaji. Jina langu Maulid Mhango Rufega, mteule daraja la kwanza katika Jeshi la Kujenga Uchumi. Sasa katika ngoma ambazo zinaendelea kuchezwa, ngoma iliyomalizika mara ile ilikuwa ngoma ya Taso kutoka kijiji cha Mjimbini, mkoa wa Kusini Pemba. Ngoma inaendelea hivi sasa hivi ni ngoma ya Gonga, nayo inatoka huko huko mkoa wa Kusini Pemba, kijiji cha hapa, kijiji cha Vitongoji na halafu na mkoani eneo la Michenzani. Sasa ngoma inachezwa sana wakati wa sherehe za harusi, na ndio ukaona hapo wanawake wanachezea kama lile gongo lile, kuonyesha kwamba ni shughuli za kike katika mambo ya harusi. Halafu ngoma hii inachezwa wakati wa sherehe za serikali na wakati wa sherehe za mavuno. Pamoja na ngoma ya Taso huwa inachezwa wakati wa sherehe za mavuno ya karafuu pamoja na mambo ya kiserikali. Wito kwa wananchi kwamba waje hapa kwenye sherehe za Manangwe hapa kujifunza ngoma zetu za asili ili kudumisha mila zetu na asili kana utamaduni wa nchi yetu. Tusiige utamaduni wa kigeni.
Mtazamaji, tumeweza kuona ni kwa kiasi gani JKU wakitoa burudani za ngoma hizi za asili, hususan hapa katika viwanja hivi vya Chamanangwe, mkoa wa Kaskazini Pemba. Ni fursa kwako wewe mwananchi kufika katika maonyesho haya, utaweza kujifunza stadi mbalimbali za kazi, masuala mazima ya ujasiriamali, masuala mazima ya kilimo, mapishi ya vyakula mbalimbali vya asili, utaweza kupata huduma za afya, lakini mbali na hayo utaweza kupata burudani mbalimbali hususan katika mabanda haya ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Ni kwako kuweza kuitumia hii fursa na kuondokana na ile dhana ya kubaki nyumbani. Njoo ujionee katika maonyesho haya aliyofungua mpendwa wetu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein hapa katika viwanja hivi vya Chamanangwe, mkoa wa Kaskazini Pemba. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.